Naam, kwingineko madereva watakaopatikana wakivunja kanuni na sheria za barabarani watatozwa faini ya shilingi 300,000 au kufungwa miaka 2 gerezani. Walevi wanaoendesha magari watatozwa faini ya shilingi 100,000 au hata kufungwa miaka 2 gerezani. Haya yanajiri baada ya Wizara ya Usalama kuidhinisha miswada ya sheria za uchukuzi ya mwaka 2012 itakayosaidia kupunguza idadi ya vifo vinavyotokana na ongezeko la ajali za barabarani.
Ni hivi juzi tu ambapo serikali imetilia mkazo kanuni za kudumisha usalama barabarani baada ya serikali kuidhinisha mswada wa usalama barabarani na mswada wa uchukuzi wa kitaifa wa mwaka 2012. Uchukuzi utakuwa sio jambo la kudharauliwa, huku takwimu zikionyesha kuwa watu 8 hufariki kila siku humu nchini kutokana na ajali za barabarani. Sasa madereva wamepewa masharti ya barabarani.
If you get into the transport business and where the transport association are here, with the intention of making money from transport, the quickest way of making that profit is by obeying the traffic laws. Let's expand.
Asilimia kubwa ya ajali humu nchini hutokana na ukosefu wa makini barabarani na hata ulevi. Lakini sasa mbinu mpya ya usafiri iliyoingia mjini ya utumizi wa bodaboda imewapa wengi suluhu ya usafiri wa haraka na wa bei nafuu.
What do you see these days? You actually see a motorbike with a father and a mother at the back and two children here, some chicken also hanging and something and a goat at the front. You know what they call a family package.
Kanuni mpya za usafiri zitahakikisha kuwa madereva watapata kibali cha usafiri kila baada ya miaka 3. Faini hizi zitakazokusanywa zitasaidia kuhimiza watu kujifunza mengi kuhusu sheria za barabarani na utumizi wa barabara kuu kama ile ya Thika na ya Mombasa. Huku tukiingia kwenye msimu wa Krismasi, ajali za barabarani huongezeka na hivyo basi kuwahimiza madereva kujifahamisha na kanuni mpya ili kupunguza vifo humu nchini. Saida Swaleh, KTN Leo, Nairobi.